Habari ya kwako ndugu mtazamaji wa DW24 Swahili, naomba nikukaribishe tena kwenye jumuisho wa taarifa zetu mbalimbali kutokea kwetu hapa, ikiwa leo ni Agasti 11 mwaka 2023. Moja kati ya taarifa ambayo imezungumzwa sana ni kuhusiana na viongozi wa Jumuiya ya Uchumi wa Afrika Magharibi ECOWAS wameamuru kuanzishwa kwa mpango wa kupeleka jeshi katika kuhakikisha kurejesha utawala wa kidemokrasia Rais Bazoum aliyepinduliwa na jeshi Julai 26. Uamuzi huo umeelezwa katika maadhimio yaliyofikiwa Alhamisi ya jana baada ya majadiliano ya viongozi wa ECOWAS juu ya hali ya kisiasa nchini Niger. Katika mkutano wao wa pili, viongozi hao walikutana mjini Abuja nchini Nigeria. Mwanzoni mwa mkutano huo, viongozi hao walielezea umuhimu wa kutatua suala la mapinduzi nchini Niger. Viongozi hao walitoa onyo kali na kukemea mapinduzi au mabadiliko ya serikali kinyume na katiba. Waliazimia kuhakikisha kuwa mapinduzi hayaruhusiwi tena Afrika Magharibi. Na Iran tayari imethibitisha kwamba imewahamisha wafungwa wanne wa Kimarekani kwenye kifungo cha nyumbani baada ya mabadilishano ya mabilioni ya dola zilizozuiliwa Korea ya Kusini, jambo ambalo linakuja wakati Teherani kwa miezi kadhaa ikionyesha kuwa iko tayari kubadilishana wafungwa na Washington. Chini ya makubaliano hayo yaliyosimamiwa na nchi tatu, raia wa Iran ya watano walifungwa nchini Marekani wataachiliwa huru na fedha za Iran zilizozuiliwa nchini Korea Kusini zitatolewa na kuhamishiwa nchini Qatar. Teherani alisema kuwa mujibu wa shirika la habari la serikali ya Irani. Iran imesema makubaliano hayo na Marekani yalihusisha kati ya dola bilioni 6 na bilioni 7 ambayo zimesitishwa kutokana na vikwazo. Na maafisa wa Ukraine wameamuru kuhamishwa kwa lazima kwa karibu raia 12,000 kutoka mji mkuu na vijiji 37 katika wilaya ya Kupiansk na mkoa wa Kivu mashariki mwa Ukraine. Hata ndipo majeshi ya Russia yanaripotiwa kufanya juhudi kubwa kushambulia kupitia mstari wa mbele. Utawala wa kijeshi wa eneo hilo ulielezea agizo la uhamishaji la Alhamisi kama la lazima, lakini wakasema watu wanaweza kubaki ikiwa watatia saini hati iliyosema watafanya hivyo kwa hiari yao bila kujali kitakachotokea. Naibu waziri wa ulinzi wa Ukraine Hanna Maliar alisema siku moja kabla ya kwamba nguvu ya mapigano na makombora ya adui ni ya juu katika eneo hilo, wakati Ukraine ikiendeleza mashambulizi ya polepole katika wiki za hivi karibuni. Vikosi vya Russia vimefanya mashambulizi ya kisasi katika baadhi ya maeneo. Na ghasia zimepungua mjini Cape Town baada ya mgomo wa wiki moja wa mabasi madogo ambayo yalidumaza jiji hilo na kusababisha watu watano kufariki dunia ikiwemo mtalii wa Uingereza, polisi walithibitisha. Mgomo huo ambao ulikwamisha wasafiri katika mojawapo ya mji mikubwa huko Afrika Kusini ulisitishwa jana jioni baada ya mazungumzo marefu. Hakuna vurugu mpya iliyoripotiwa tangu Jumanne. Mwingereza huyo mwenye umri wa miaka 40 alipigwa risasi na kuuawa Agosti 3 baada ya mfungwa au kufungwa kwa barabara na waandamanaji kumlazimisha kuendesha gari lake katika eneo la kitongoji kilichoshiriki mgomo huo. Hakuna aliyekamatwa kuhusiana na raia huyo wa Uingereza, lakini uchunguzi bado unaendelea, na afisa wa polisi Joseph alisema mtu huyo alitambuliwa kama Carteo aliripotiwa kuuawa mbele ya mkewe na mtoto wake wa kiume wa miaka 2. Na taarifa ya mwisho ambayo nafunga kurasa kutoka kwetu hapa DW24 Swahili inasema kuwa Tunisia na Libya ziliwachukua wahamiaji 276 waliokwama katika eneo la jangwa kwenye mpaka kati ya nchi hizo mbili na kuwapeleka kwenye makazi siku ya Alhamisi ya jana. Tunisia imelaumiwa kwa kuwatupa wahamiaji hao kwenye joto kali katika ardhi isiyo na mtu karibu na kituo cha mpaka cha Ras Jdir. Libya ilisema kwamba wahamiaji 27 kutoka Afrika Kusini na kusini mwa jangwa la Sahara walikutwa wamekufa na maafisa wa Libya katika jangwa la magharibi karibu na mpaka wa Tunisia. Pwani ya Tunisia, haswa mji wa bandari wa mashariki wa Sfax, hivi karibuni umechukua nafasi ya Libya kama sehemu kuu ya wahamiaji wa Kiafrika wanaosafiri kwa boti chakavu kuelekea Ulaya kuvuka bahari ya Mediterania.
Na huo ndio mwisho wa mjumuisho wa taarifa zetu mbalimbali kutoka kwetu hapa DW24 Swahili. Kwa taarifa zaidi tembelea tovuti yetu ya www.dw24news.com, lakini unaweza pia kutufuatilia kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii kama Instagram, Facebook, TikTok na Twitter. Tunapatikana kwa jina la DW24 Swahili. Naomba nikutakie siku njema. Vilevile usisahau kusubscribe, like, comment kupitia YouTube channel yetu ya DW24 Swahili ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali. Nikutakie siku njema.